Mimi naitwa Grace Makani Tarimo, mimi ni life coach, counselor na trainer. Leo nataka nikupe tip moja tu kuhusu mapenzi.
Nipe tip. Naam, nipe tip.
Naamini kwamba katika mahusiano yoyote hakuna mahusiano ambayo yako kamilifu. Na kama hakuna mahusiano kamilifu, inamaanisha wale ambao wako kwenye mahusiano na wao sio kamilifu. Na ni kwa nini sio kamilifu? Ni kwa sababu hakuna binadamu aliye kamilifu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujua kwamba wewe sio kamilifu. Na kama sio kamilifu inamaanisha kuna vitu ambavyo wewe ni weak, kuna vitu ambavyo ni strong, na yule utakaye kuwa naye, kama kwa mfano ni mpenzi wako, mpenzi wako naye ana vitu ambavyo ni weak na vitu ambavyo ni strong. Na kawaida kwenye mahusiano ni kwamba mnakuja ku complement each other. Kwa hiyo ukiamua, ukijua kwamba mimi nakuja huyu na mume wangu ni mpenzi wangu, tumekuja pamoja kuja ku complement au ku complete each other, inamaanisha ukiona mapungufu ya mume wako, mapungufu ya mpenzi wako, mapungufu ya mtoto wako, mapungufu ya mama yako, mapungufu ya baba yako, hutaweza kuwa mkali au kukasirika kwa nini anakosea. Kwa sababu mahusiano mara nyingi yanaharibika au yanakuwa na vidonda ni kwa sababu unakuwa una mategemeo fulani. Mimi nategemea mume wangu, mama yangu, mtoto wangu afanye hivi na hivi na hivi. Lakini ukishaweka mategemeo kwa mtu ambaye ni binadamu, tayari umeshakosea kwa sababu hakuna mtu ambaye kamilifu. Kwa hiyo ni kiasi cha kuelewa kwamba mimi sio kamilifu, inamaanisha na watu wote duniani hatuko kamilifu. Ambaye ni mkamilifu ni Mungu tu.
Nipe tip. Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Ukiona mpenzi wako amekosea kitu, unaweza kumwambia samahani mpenzi, hivi na hivi. Mimi niko kwenye mahusiano na mume wangu. Tumekaa miaka 22. Tuna watoto watatu, mmoja ni marehemu. Lakini sio kwamba mahusiano yalikuwa ni mazuri kuanzia siku tumeoana au siku tumekutana. Hapana, ni kwamba kidogo kidogo mimi nina miaka zaidi ya 50 na nimekaa sasa hivi ni mtu ambaye nimeshajitambua vizuri sana. Kwa hiyo inamaanisha kwenye mahusiano nikiwa naongea na mume wangu, nikiona anataka kwenda kunikosea, naambia hapo mpenzi, hapo utakosea, naomba tu tuache sasa hivi, kwa sababu akiendelea atanikasirisha na mimi nitakasirika, afu mahusiano yatakuwa mabaya.
Nipe tip. Naam, nipe tip.
Kwa hiyo nimeweza kufika mahali ambapo ninaweza kumwambia mpenzi, hapa tunakosea. Alafu kitu kizuri nikwambie, mimi tokea tumeanzana na mahusiano na mume wangu tuliamua kuitana mpenzi. Kusema kweli neno mpenzi mimi nashindwa kumuita jina lake ambaye ni David. Nashindwa kumuita jina lake kwa sababu mpenzi limeshanikaa kichwani. Sasa fikiria mmegombana. Mkigombana, huwezi kumuita tena mpenzi. Utamwishaje mpenzi wakati mwenzako amekukasirisha? Lakini unajikuta namuita mpenzi huku nimemkasirikia. Kwa hata ile mpenzi inabadilisha ile makali ya ule uchungu wangu, na yeye vile vile inamfanya abadilike, aone kwamba hapa nimemkosea. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningeshauri kama ikiwezekana, it's not too late, hata kama imekaa miaka 10 kwenye ndoa, tafuta majina ambayo mtakuwa mnaitana ili sweetheart, mpenzi, darling, maneno ambayo kidogo ni mazuri. Kwa sababu kusema kweli life is too short. Ukisema saa zote mkasirikiane, mradi mmeamua kukaa pamoja, let's make the best out of what we have. Kwa hiyo katika hichi kipindi mnapo uko pamoja wewe na mume wako na mpenzi wako na mtoto wako, jaribu kufikiria out of the box kwamba huyu ni mkamilifu na huyu anaweza sio kuwa mkamilifu, ili mahusiano yenu yawe mazuri. Asante sana, have a good day.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.